Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 26 mwezi ni wa 8 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wenyewe akituambia shilingi ya imarika, waagizaji bidhaa nje sasa kicheko, habari kwa ukurasa wa pili. Polisi wanne kotini tuhuma za uporaji bodaboda Moshi, habari kwa ukurasa wa 6. Na mikoa 13 ya tosa wanawake Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 4. Pombe sigara feki tishio kwa uchumi wa afya, habari kwa ukurasa wa pili. Na abiria wa ndege kubeba mzigo wa tozo mpya, habari kwa ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa za mbele wenyewe akituambia Mpina atua Tanga akitaka msajili INEC watende haki, habari kwa ukurasa wa 5. Aliyewataja wauzaji unga wa kunaye aenda jela maisha, habari kwa ukurasa wa 7. Zikibaki siku mbili vyama saba vya jinoa, habari kwa ukurasa wa 2. Diwani wa viti maalum atikisa alikotoweka mgombea CCM, habari kwa ukurasa wa 2. Ndugu anayedaiwa kupigwa risasi na dogo janja waibua jambo, habari kwa ukurasa wa 18. Mwanaume achanwa gesti kwa viwembe na mpenzi hadi kifo, habari kwa ukurasa wa 5. Jamhuri ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo huko kurasa za mbele wakituambia TRC yaandika historia mpya barani Afrika, habari kwa ukurasa wa 12. Mtoto nje ya ndoa anaweza kurithi baada ya kifo chake, habari kwa ukurasa wa 21. Na hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM chafanya jambo, habari kwa ukurasa wa 4. Wagombea upinzani hawa hapa, habari yao iko ukurasa wa 3. Katiba ACT Wazalendo ya mng'oa Mpina, habari kwa ukurasa wa 7. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wenyewe akituambia Daktari Biteko aagiza wananchi 1014 waliopitisha mradi kulipwa fidia kuanzia mwezi wa pili, habari kwa ukurasa wa 2. Kairuki Profesa Kitila wachukua fomu za ubunge, INEC shangwe za wafuasi wao za tawala, habari kwa ukurasa wa 3. Kassim Majaliwa, elimu ya watu wazima ni zana za maendeleo, habari kwa ukurasa wa 8. Mashirika ya umma yatakiwa kuendelea ubunifu wa mageuzi, habari kwa ukurasa wa 3. Bandari ya Dar es Salaam yafunga mwaka kwa tani milioni 27.7, habari kwa ukurasa wa 3. Na mtazamo mpya ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wenyewe akituambia bandari ya Dar es Salaam kuhudumia tani 27.7 kutoka tani 18, habari kwa ukurasa wa 3. Mashirika ya umma yatakiwa kuendeleza ubunifu, habari kwa ukurasa wa 3. Na aliyeruka sarakasi bungeni kutetea wananchi hatua ACT Wazalendo achukua fomu kuwania ubunge Mbulu vijijini ni Flestel Glory Masei Silipiani Msiba kumkabili Kangi Lugola Mwibala, habari kwa ukurasa wa 8. Daktari Biteko aagiza watu 1014 waliopitisha mradi kulipwa kuanzia Septemba mwaka 2025, habari yake iko ukurasa wa 3. Waziri Mkuu, elimu ni safari endelevu, aagiza Wizara ya Elimu kuongoza wigo wa watu wazima, habari iko ukurasa wa 8. Tanzania Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia naibu waziri mkuu kuzindua teknolojia ya kuondoa uvimbe bila upasuaji kesho, habari kwa ukurasa wa 4. Na DC Benjamin Sitta aipongeza taasisi ya wanawake na Samia, habari kwa ukurasa wa 4. Ummy Mwalimu ajitokeza kupoza hasira za wapambe wake ni wale walioandamana kupinga jina lake kukatwa. Watishia kuihujumu jimbo la Tanga mjini upinzani. Mwenyewe asema Oktoba tunatiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan, habari yake iko ukurasa wa 3. Aliyeshinda Moshi mjini na jina lake kukatwa asema hana kinyongo, habari iko ukurasa wa 5. Na IGP Wambura akabidhi boti za kisasa kukabiliana na wahalifu, habari iko ukurasa wa 6. Mwanamke amua mwenza wake kwa ukiwembe Shinyanga, habari iko ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Majira ikiwa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2025. Majira kurasa za mbele wenyewe akituambia zijue faida za mfumo wa elimu kumruhusu muhitimu kuajiriwa, habari iko ukurasa wa 11. Daktari Gwajima azindua mradi wa CISS, habari kwa ukurasa wa pili. Mashirika ya umma aliyofanya vizuri 2023 2024 yapewa tuzo, habari kwa ukurasa wa 3. Kimbunga cha piga kusini mwa China kukielekea Vietnam, habari kwa ukurasa wa 19. Ahadi za kufikisha umeme wa gridi Kagera yatekelezwa, habari kwa ukurasa wa 4. Na miundo mbinu tactic yaleta manufaa makubwa, habari kwa ukurasa wa 3. Majaliwa elimu ya watu wazima ni zana ya maendeleo endelevu, habari kwa ukurasa wa 4. Ummy Mwalimu Tanga mjini tumpe kula za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 4. Dira ya Mtanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele ukituambia waziri mkuu elimu ni chombo cha maendeleo, habari kwa ukurasa wa 8. Na Kagera afikiwa na umeme wa gridi ya taifa, habari kwa ukurasa wa 4. Mashirika ya umma yatakiwa kuendeleza ubunifu wa mageuzi, habari kwa ukurasa wa 3. Bandari ya Dar es Salaam yafunga mwaka wa tani milioni 27.7, habari kwa ukurasa wa 5. Kazi iendelee ndo gazeti la Machinga ndo nakwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia wagombea CCM wapishana uvutaji fomu ubunge, habari kwa ukurasa wa 2. Majaliwa wizara ya elimu tanueni wigo elimu ya watu wazima, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia Rais Daktari Samia atajwa kinara mageuzi sekta ya madini, habari kwa ukurasa wa 2. Miaka kiza Kagera sasa kuisha, habari kwa ukurasa wa 4. Mashirika ya umma yatakiwa kuendeleza ubunifu na mageuzi, habari kwa ukurasa wa 4. Habari Leo gazeti ndo nakwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia Samia apongeza walioteuliwa kugombea, habari yake iko ukurasa wa 3. Waziri mkuu asema uchaguzi utafanywa kwa uwazi. Chama cha Mapinduzi CCM yapewa 5 wanawake 35 kugombea majimboni, habari kwa ukurasa wa 21. SMZ kuendeleza kuandaa wataalamu wa anga, habari kwa ukurasa wa 3. TSN kutumia mfumo wa kuongeza udhibiti ufanisi, habari kwa ukurasa wa 3. Na Kassim Majaliwa tuwekeze kwenye ujuzi, habari kwa ukurasa wa 2. Uhuru ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia JKCI ya buka kidedea tuzo uboreshaji utoaji huduma, habari kwa ukurasa wa 3. Rais Mwinyi aanika mpango kuandaa wataalamu vijana, habari kwa ukurasa wa 3. Ujumbe wa Rais Samia kwa wagombea Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 2. Kishindo cha mapokezi ya Daktari Migiro Dodoma, habari kwa ukurasa wa 4. Majaliwa asisitiza uchaguzi huru haki, habari kwa ukurasa wa 4. Na TRA yatekeleza agizo la Rais Samia, habari kwa ukurasa wa 4. Maabara kubwa ya madini kujengwa, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, mwanahabari wenye kituambia Simba Sports Club kuwaaga Boko Mkude Simba Day, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kukipiga na bingwa wa Kenya, habari kwa ukurasa wa 22. Na Yakubu Simba Sports Club swala la muda tu, habari yake kwa ukurasa wa 22. Shafi Maulida atua Namungo, habari kwa ukurasa wa 22. Dira ya Mtanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko katika michezo na burudani wenyewe akituambia Dar es Salaam Yanga Afrika ya alika mabingwa wa Kenya, habari kwa ukurasa wa 15. Boko Mkude wakubali kuagwa Simba Day, habari kwa ukurasa wa 22. Kevin John wa moto awachanganya wazungu, habari kwa ukurasa wa 22. Blaise Mpumelelo Dube aongeza dozi ya mazoezi, habari kwa ukurasa wa 22. Gazeti naenda kulikamata saizi ni Mtazamo, huku tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mtazamo mpya katika michezo na burudani wenyewe ukituambia wiki ya Simba Day kuzinduliwa Mafinga, habari kwa ukurasa wa 19. Kocha Chani ampigia saluti Mzize, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yaialika Bandari siku ya Mwananchi, habari kwa ukurasa wa 22. Mtanzania katika michezo na burudani wenyewe akituambia Clara Luvanga ipongeza Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika amrejesha Ndaila Jige kwa Mkapa, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Day mwaka huu zamu ya Mafinga, habari kwa ukurasa wa 22. Majira katika michezo na burudani wenyewe akituambia wiki ya Simba Day kuzinduliwa rasmi Mafinga Agosti 31, Mkude Boko kuagwa na heshima, mashabiki kutumia tiketi za fainali ya CAF Confederation, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika waanza kuivutia kasi Simba Kariakoo Derby, habari iko ukurasa wa 22. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia Boko Mkude waibuka Simba Day, habari kwa ukurasa wa 22. Kiboko ya Gamondi yatambulishwa Azam FC, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Day kuzinduliwa Mafinga, habari yake iko ukurasa wa 22. Sumayo ya JKT Queens yaipongeza Taifa Stars, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe ukituambia Dar es Salaam Yanga Afrika Kariakoo Derby ni muhimu kwa maandalizi ya CAF Champions League, habari kwa ukurasa wa 22.
Azam FC yainyosha APR 2-0 Amahoro, habari iko ukurasa wa 22. Baraka Majogolo arejea KMC, Baraka habari yake iko ukurasa wa 22. Ni mchezaji wa zamani wa KMC aliyotimkia huko Afrika ya Kusini, Baraka Majogolo arejea KMC, habari yake iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yatangaza ratiba Simba Day, habari iko ukurasa wa 22. Na Mwana Sport ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wenyewe akituambia Dar es Salaam Yanga Afrika Aucho kuna jambo, habari iko ukurasa wa 22. Chani 2024 leo Jumanne, Madagascar versus Sudani saa 11 jioni kwa dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, habari yake iko ukurasa wa pili. Striker mpya Simba Sports Club yupo Dar es Salaam asubiri timu itoke Misri. Fadlu angewanasa hao hapa, habari yake iko ukurasa wa 22. Hebu msikie Eze huko Arsenal, habari iko ukurasa wa 22. Na nusu fainali ya kibingwa, habari iko ukurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika michezo na burudani, wenyewe wakituambia apia aota ubingwa chani, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Bandari kukipiga siku ya wananchi, habari iko ukurasa wa 22. Maandalizi Azam Rwanda ya mkosha Ibenge, habari iko ukurasa wa 22. Na uzinduzi wiki ya Simba kumwenzi Ansi Pop, habari iko ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani Nipashe wakituambia Amorim Manchester United lazima sasa ikue, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika atoa sababu kuivaa Bandari Kenya, habari iko ukurasa wa 22. Na Maema ufundi wa Mamelodi mtamuona Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Jamhuri ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani, wenyewe wakituambia kisa Power Baba Levo asakamwa kila kona, habari iko ukurasa wa 22. Tulishinda pamoja na tumefungwa pamoja, habari yake iko ukurasa wa 22. Uhuru katika michezo na burudani wakituambia Mbappe anawili Real Madrid, habari yake iko ukurasa wa 22. Hizi ndizo sababu za mabondia kuwa masikini baada ya kustaafu, habari yake iko ukurasa wa 21. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika kurasa za mbele wakituambia Nyerere Creates Legends Live on the News is on page 2. Dapot its record 27.7 million tons, the news is on page 4. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo.